Mtoro TV.
Kwa hiyo umuhimu wa kufanya dua ni mkubwa sana katika maisha yetu sisi wanadamu. Sasa leo tutaisoma hadithi ya 1468 kwa mujibu wa kitabu hiki cha kwangu, hadithi ya Sayyidina Abdallah ibn Mas'ud. Katika hadithi hii Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anaeleza namna ambavyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiomba dua kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kutufundisha nasi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema katika hii hadithi, kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqul, alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika dua zake, Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, inni as'aluka alhuda, hakika mimi ninakuomba uongofu. Walhuda huwa dhiddu dhalal, huda maana yake ni kinyume cha dhalal, uongofu kinyume chake ni upotovu. Mwanadamu anahitaji msaada kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze katika uongofu, kwa sababu hidaya, kuongoka kwa mwanadamu ni neema kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe huwezi kumuongoza umtakaye, walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu anamuongoza amtakaye. Sasa wewe unapokaa katika maombi na dua zako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Rab inni as'aluka alhuda, hakika mimi ninakuomba uongofu, kwamba mbele yangu kuna njia nyingi sana, kuna mazonge mengi sana, kuna matatizo na changamoto nyingi zinazonielekea. Leo hii imefika hadi yale ya halali yenyewe yamekuwa sasa yanamtatiza mwanadamu kutokana na iltibasat, mambo mkanganyiko, ubabaifu umekuwa mwingi sana. Watu wamekuwa wakijitahidi kwa kila namna kumtatiza huyu Muislamu aliyekuwa katika njia ya haki kutoendelea kushikamana na njia ya haki. Kwa hiyo analetewa mambo mengi mengi yenye utata utata. Darsa iliyopita juzi tulieleza kuhusiana na kitu kinachoitwa bai'ul ina. Bai'ul ina katika moja ya miamalati ya batil ambayo imefanyika na inafanyika sana hivi sasa, na katika kipindi hiki ambacho watu wameingia katika muamalat islamia, miamala hii ya Kiislamu. Kwa hiyo unaweza ukakutana na wajanja wakakubabatiza, waambia usiwe na wasiwasi, pia mimi sikufanyii kitu kibaya wa. Yaani wewe umeenda unahitaji ya kukopesha milioni 2, anakwambia milioni 2 utanirudishia kiasi gani? Milioni 2, anakwambia a, mimi hela yangu nikikaa nayo miezi 6 au miezi 3 unayotaka itanzalishia fedha. Sasa nikikupa milioni 2 na wewe ukanirudishia milioni 2 baada ya miezi 3, mimi nimepata hasara. Alafu wewe unaenda kuzalisha. Lakini kwa kuwa wewe Muislamu, mimi nitaomba nikusaidie jambo moja. Wewe unajua unaogopa riba, lakini mimi sichukui riba kwako. Nitakachokifanya, Unataka milioni 2 eh? Ha. Simu yangu hii nitakuuzia mimi kwa milioni 2.5, ila utanilipa hiyo hela baada ya miezi 3. Tukubaliane tu. Sasa hivi wewe najua huna hela. Ah, mimi sina hela bwana. Sasa chukua tu, utanilipa baada ya miezi 3. Kubali. Milioni 2.5. Sawa. Alafu ambaye utapata hela, usiwe na wasiwasi. Haya, nimekubali bwana, nitainunua hii kwa mkopo baada ya miezi 3 nitakurudishia milioni, nitakulipa mbili na nusu. Anakupa. Alafu hapo anakuambia sasa hiyo simu niuzie mimi. Wewe una shida ya milioni, niuzie, ila nitainunua mimi kwa milioni 2. Siwezi kununua milioni 2.5. Nakupa milioni 2 keshi hapa uniuzie simu. Kwa hiyo anakupa keshi milioni 2, unakuwa umemuuzia simu ambayo wewe umeinunua kwa mkopo milioni 2.5. Riba. Sawa eh? Huwezi kuelewa. Sawa. Sasa umekuwa mkanganyiko ni mwingi sana. Watu wajanja sana. Sasa kila unapokaa usijione uko katika amani. Muombe Mwenyezi Mungu wakati wote, Allahumma inni as'aluka alhuda. Ewe Mola wangu wa haki, mimi nakuomba uniongoze, nakuomba uongofu. Kila kutakakokuwa na mashaka mashaka, mimi uniweke mbali na hilo jambo. Sawa eh? Ili wakati wote uwe katika njia ya haki. Allahumma inni as'aluka alhuda wattaqa. Pia ewe Mwenyezi Mungu nakuomba mimi ucha Mungu, unijalie kuwa mtu mumtathilan li awamirik, mwenye kufuata amri zako, mujtaniban nawahik, lakini unijalie pia ni mwenye kuepukana na makatazo yako. Huo ndio ucha Mungu, kufuata maamrisho na kujitenga na maasi. Huo ndio ucha Mungu, nao ni jambo kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akidumu na kuomba dua, Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa wal afaf, lakini pia unijalie niweka mbali na maasi. Al-afaf, uniweke mbali na maasi, unijalie nguvu hiyo. Maasi siku hizi yamekuwa na matangazo mengi sana. Wanaomsaidia sheitani katika kuwaita watu kwenye maasi wamekuwa ni wengi. Kila unapokaa matangazo ya maasi ni mengi. Sawa eh? Kila unapokaa, kila unapozunguka, matangazo ya maasi yamekuwa ni mengi zaidi. Maasi au hamasa au matangazo ya zinaa yamejaa, ya kusomwa yapo, ya kusikia yapo, na yapo pia ya kuona. Watafiti wanasema mwanamke yoyote wa karne hizi ambaye mwili wake unakuwa uko wazi, anayependa aonekane mapambo yake, akikaa kwenye dressing, anachokitazama pale kwamba huu uwanja akiona mwanamume utamchanganya, hii lipstick itamvutia, yani muonekano wangu unakuwaje, unawavutia wanaume, sio kitu kingine chochote. Hata akivaa ni hivyo hivyo kwamba hapa watachanganyikiwa, yani hii nguo inaita, yani inawaambia njooni. Akishamaliza akijiridhisha ndo anatoka sasa. Kwa hiyo unaitwa. Siku Sikwambii kwenye mitandao ya simu kabisa. Kwa hiyo jambo la msingi ni kumwomba Allah akupe afaf, akupe hifadhi ya kutokuingia katika maasi. Allahumma inni as'aluka alhuda wattuqa walafaf, mwisho walghina, na unipe kutosheka katika hii dunia, unipe moyo wa kutosheka na ninavyovipata. Usiwe na tamaa ya usichokipata. Tamaa ya usichokipata mara nyingi sana humfanya mtu aingie katika maasi. Lakini ukiwa na moyo wa kutosheka na kile ulichokipata, mshahara wako kazini ni 600,000, huo unaopata sema alhamdulillah.
Hii ni Mtoro TV.